Naenda kuzimu nikakukamate nikukamkam.
Eh? Eh?
Sirudi, nimekwambia baba. Sirudi mara mbili.
Mtanikamkam mimi au mtamkamkam nani?
Wewe hapo.
Mnanikamkamuje?
Yaani nitakutoa, nitakurarua utumbo, nitakaanga supu yangu mlani.
Eh? Eh? Anasemaje eti?
Mpaka usikie.
Eh?
Yaani au marafiki sijui niwataje.
Eh?
Yupo Ezra, Maureen, Aaron, Filipo, wapo wengi mpaka Monta.
Paka?
Yeye yenyewe mwenzio sasa hivi alipo Montres. Yaani darasani kulalalala. Sijui hapa ni akili yenyewe mwalimu test aliyompa. Sijui atajaza hisabati yenyewe. Hey, mayelo yenyewe.
He. Eh.
Oh. Niache.
Huwa mnawapeleka hao wapi?
Nimekuambia Johnny.
Niambie. Chooni kuna nini? Wako wangapi chooni?
Niliwataja na bado wengine.
Wako ngapi?
Hao niliowataja.
Chooni wanafanya kazi gani?
Yani darasani nikikwambia utacha.
Eh. Eh?
Hata sijui nisiseme tu nisichoke. Oh.
Kwa hiyo kule chooni kuna viti au kuna nini?
Masofa.
Masofa.
Kwanza nikwambia ya blue, nyekundu, ya blue, nyekundu, kijani, yani kwa rangi zote na tuna ni kuzuri mpaka hata kuliko duniani.
Eh? Nini? Kwa hiyo kule chooni ni kuzuri.
Na chakula chetu, wao wanafunzi wanayekunya hiyo mavi mavi hapa ndo tunakula, yani inatoka kisu nini
Sasa na chakula chetu. Umesema chooni kuna chakula gani?
hiyo wanafunzi wanayekunyaga tunaidaka kabisa, ipo kama mvua ikinyesha tunadaka kama maji.
Ndio chakula chenu.
Mkojo ndo soda
Hey, kule chooni mnawatumikisha wa kufanya kazi gani?
kuwatumikisha.
Wanaishi tu chooni. Ndio nyumbani kwao.
Yani kwenye mananili, yani huyu hapa aliolala hapa chini, kierere mmoja mwenye manyoya moja ndo alikuwa angekuwa anashika namba moja.
Mkachukua akili yake mkapeleka. Mamake ubinti yuko wapi? Jamani, Mungu awabariki wale wanaoenda. Nisiwacheleweshe maana hata sikujua kwamba muda umeenda hivi. Kuna watu bado sijawafikia. Ehe, umesema
Au marafiki zake Ezra anakuwa wa pili, Maureen watatu, Filipo wa nne, Aroni wa tano, Montresi wa sita. Na kuambia ule kiherehere Savera, ule anajifanya anajua kuongoza, na huo mwalimu Kisebusebu hapa aje.
mwalimu
Mwalimu Kisebusebu, huo mwalimu Joshua huyo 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 akija kwanza ni mlabe vibao hapa ndo aongee na wewe.
Kisebusebu huyo Joshua.
Aje nikiwa naongea hapa. Aje. Afidamu namwogopa. Mimi siogopi watu ambao ni mazezeta tu hapa. Na wewe niachie. Niachie na wewe. Niachie.
Eh? Uachiwe.
Nimemwambia huyu aniachie niondoke zangu na shughuli zangu. Maana sikuwafuata.
Kwa nini shughuli zako?
Ingekuwa mwalimu anasema siku zote anakuja hapa eti wanafunzi njoni na madaftari. Na ngoja nikute daftari yangu imepotea uone. Utaona, yani utaninunulia zote counter free yote.
Hivi unawatokea usiku kuwaua?
Usiku ni wawe marafiki.
Eh?
Una habari ni wawe marafiki yangu?
Mnatumika wote chooni.
Nitaishi na nani? Wote chooni. Yaani waga Ezra na huyu hapa aliyolala chini.
Kwa hiyo chooni kuna chakula gani?
Tunaumwa na matumbo, anajifanya na mwana tumbo. Ezra kabisa anashika tena nena, nyango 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 nyango. Na mimi namwambia tumbo inaniuma, sijui hata kwa nini. Ukiandika kwanza, ukiandika nakwambia tumbo inakuuma, yani mpaka unalala chini unaona dunia imebinduka juu. Niachie niondoke, niachie niende na shughuli zangu.
Sasa uondoke.
Hapa sijaosha vyombo,
Anaitwa nani dada huyu? Anaitwa nani? Anaitwa nani? Ebeneza nakuita. Ebeneza nakuita.
Nimekwambia jina lako.
Ebeneza utaki.
Yaani naona kesho
Mmoja.
Shuleni yani aandike, akili simpi, atakuwa mboko. Yani tupinge kama atapata yote niite mbwa.
Moja.
Unacheka unafu pashkuna mdodo wa shobo.
Aya, nishikie katikati ya kitovu chake. Maagano we Ebeneza na kuita na vunja maagano yako. Sogezeni nimalize kwa wakati mmoja, muda umeisha, muda umeisha. Sogezeni hapo katikati. Kuanzia leo roho ya mateso. Haya, wewe jini, wewe mauti unayefanya kazi kwake. Haya, mwachie. Mwachie haraka sana. Mwachie. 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 Jeneza mnaloliandaa kumweka. Hafi mtu hapa. Hafi mtu. Mwachie mpaka neema yake mlioiba akawa kwenye maisha kama haya. Mwachie mpaka kazi yake, mwachie mpaka amani ya mke wake, mwachie amani ya maisha yao. Kila mauti kufa in Jesus name. Kufa ndio hiyo mauti itoke. Haya, mauti itoke, mwachie tu. Moja, mbili, niwekee mkono katikati ya kifua chake. Sogeza hao. Baba katikati. Nini? Ni? Who are you? Wewe piga kelele. Mnafanya kazi gani kwake? Mnafanya kazi gani kwake?
Kaka yake
Kaka yake anaye kiherehere.
Kaka yake mkubwa.
Mnataka kufanya nini kwake? Mnataka kufanya kwake?
Kumuua.
Mnataka kumuua?
Ndio.
Kumuuaje?
Mke wake alichukua panga na kisu.
Kwa ninyi ndio mmemvaa mke wake au ni nani?
Ndio.
Kwa nini mnataka kumuua na kisu?
Wanapendana sana.
Eh?
Wanapendana sana.
Wana?
Wanapendana sana.
Umechukia tu wanapendana sana.
Tunachukia sana. Wana kila kitu ndani.
Unachukia tu. Mashetani. Kwa hiyo umechukia tu ana kila kitu ndani ukaamua kwa
Wanapendana mpaka anamfundisha mke wake pikipiki.
Eh?
Mpaka anamfundisha mke wake pikipiki.
Mpaka anamfundisha mke wake pikipiki.
Tukaona wivu.
Kaona wivu.
Kaka yake ana kiherehere sana.
Kwa hiyo sasa mnataka kumuua lini?
Tulikuwa tumuue jana.
Mlikuwa muue jana.
Lakini kaka yake akampigia simu. Akamwambia kesho uende maombi. Kaka yake anaye nguvu sana.
Kwa hiyo jana ilikuwa muue.
Jana alikuwa achukue dawa zilizoko ndani anywe.
Dawa gani?
Ambazo mke wake alikuwa anatumia hospitalini.
Ameza akafie kule mbali.
Lakini juzi ulimwambia afunge. Kwa hiyo akafunga kuanzia asubuhi mpaka jioni.
Kumbe nilimpa maelekezo ndugu. Nilimpa juzi maelekezo. Nilimpa maelekezo. Oh, sasa naona Mungu anavyotangulia kuokoa roho za watu. Sasa unaelewa uko kwenye moto wewe na huyu hata kufa. Kwa nini umemharibia kazi?
Watu ndio walienda kumharibia. Sio sisi.
Kwa nini umemharibia kazi?
Watu ndio walienda kumharibia.
Kwa nini wamemharibia?
Wivu tu.
Wivu tu. Kwa hiyo ni pepo la wivu.
Ndio.
Haya. Chukua chako haraka sana. Moja. Chukua wivu wako, chukua mateso yako, chukua roho yako ya kifo na uende kuzimu. Huyu leo milango yake inakuwa shwari kuu na amani inatangulia nyumbani. Mauti iliyokaa chumbani itahama kuzimu in Jesus name. Moja, na hesabu mpaka 7. 2, 3, 4, 5. Unaweza huo moto? Na kuchomoa katika ulimwengu wa roho. Mwachie huyu sahihi. Mwachie huyu sahihi katika jina la Yesu. Ya 5, ya 6, ya 7 na ya mwisho. Kwa heri. Move out na usirudi tena. Amen. Nyanyua, usilie baba. Nyanyueni sasa. We. Shikeni matumbo, msiogope eti, msiogope. 1, 2, 3. Shike tumbo la huyo. Maagano mliofanyiwa kwa njia ya vyakula. 1, 2, 3, 4. Kila agano la mauti iliyopita kwa njia ya vyakula, Kila agano la mauti iliyopita kwa njia ya kinyesi, damu za watu, nyama za watu, kila agano la mauti. Angalia, malaika pita huko chooni, naita nafsi zao mabinti, naita nafsi zao, nahesabu mpaka 7. Mnaona moto? Mnaona moto? Mnaona moto? Mnaona moto? Sogezeni hapa, sogezeni kwenye moto, sogezeni hapa, hapa hapo. Sogeza na huyo, sogeza na huyo, sogeza na huyo, sogeza na huyo huko, sogeza na huyo huko, sogeza na huyo huko hapo. 1, 2, sogezeni, nyanyueni bana. 1, 2, 3. Nikisema 7 mnakufa kifo kibaya. Yes, mnajua moto ulivyo. 1, muondoke na vitu vyenu na wafunguliwe, na fahamu zao ziachiliwe, na makaburi yafunguke. 1, 2, 3. Angalia moto, angalia moto. Nikisema 7 sihitaji kuomba tena, mtakufa vifo vibaya. Naachilia mikuki ya moto kupitia damu ya Yesu. 1, 2, 3, 4, 5. Aya, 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 aya. Malaika pita, malaika pitisha moto kwenye vitofu, pitisha kwenye fahamu zao, pitisha kwenye mikono yao, pitisha kwenye madaftari yao, pitisha kwenye miguu yao, pitisha kila sehemu. Ninavunja kila madhabahu, ninavunja kila agano, ninavunja kila zuia. Aya, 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 aya. Arabashaka. Zuia, zuia, zuia. Navunja kila agano la mauti, navunja kila agano la mauti. Mleta hapa. Navunja kila agano la mauti. 1, 2, 3. Navunja kila agano la mauti. Navunja agano la chooni, navunja agano hilo, navunja agano hilo. Hizo nafsi ziachiliwe. Navunja agano baharini, navunja agano baharini. Nateketeza kila agano la mauti. Naachilia damu ya Yesu. Napita darasani, napita shuleni, napita kila kona. Moto unawaka, moto unawaka, moto unawaka, moto unawaka. 1, 2. Aya, sarendeni, sarendeni. 1, 2. Sihitaji kusikia sauti yenu. Aya, sarenda, sarenda. Ndio wewe na wachieni, wachieni. Sarendeni. Sijaamuru mwamke. Na kulegeza, na kulegeza. Mpe, msimshike. Na walegeza, na walegeza. Ardhi ni moto, ardhi ni moto. Na kutupia cheni, na kutupia cheni ya moto, na kutupia cheni ya moto. Angalia moto. Hakuna kukimbia, hakuna kukimbia. Na kulegeza fire, na kulegeza fire, na kulegeza. Hakuna kunyanyuka, hakuna kusimama. Na kulegeza fire, fire. Aya, aya. 3, 4. Aya, sarenda haraka, sarenda haraka. Wewe nyie mnafahamu mamlaka. 4, 5, 6. Angalia visu vya moto. Angalia. Angalia visu vya moto. Unaweza? Nikusamee. Na wewe surrender. Jilete, mwachieni, jilete, jilete mwenyewe, jilete. Mwachieni, mwekeni chini. Aya, jilete mwenyewe kama mwenzako. Jilete mwenyewe kama, tumia mwili huo, jileteni wenyewe. Jilete mwenyewe kama mwenzako, surrendeni. Njoo, njoo, tumia huo mwili. Tumia huo mwili. Tumia huo mwili. Njoo. Aya. Njoo mpaka hapa. Aya, njoo. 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 Aya. Aya, pandisha mikono. Surrender, surrender mwenyewe. Surrender mwenyewe. Surrendeni wenyewe. Surrender. Ndio. Angalia mwenzako alivyonyanyua mikono. Hata wewe nyanyua. Haya. Ya sita. Nikisema 7 visu vya moto vinapita. Angalia mkono wangu, nimeshika kisu cha moto. Nimeshika kisu cha moto. Ya sita, nasema ya saba. Yasema ya saba. Ya saba. Jesus, ndiyo. Kufa. Kufa tangu sasa. Sante Mungu wangu kwa ajili ya hawa vijana. Ni taifa la kesho na waweka huru. Natamka Mungu wape neema ya kusema ndiyo kwako, na wanaporudi nyumbani wasibaki kama walivyo. Narudisha fahamu zao na hatua zao. In Jesus name.